Shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA limekemea na kukataa mtindo ulioibuka hivi karibuni kwa watawala kutumia nafasi zao kuwakandamiza wafanyakazi kwa kisingizio cha kauli mbiu ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ya hapa kazi tu. Kaimu katibu mkuu wa shirikisho hilo Bwana Hezron Kaaya amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kwamba kauli mbiu ya rais inakubalika na inafanya kazi vizuri, lakini amesema wapo viongozi wachache wenye madaraka wanaotumia kauli mbiu hiyo kujionyesha kuwa wanakwenda na kasi ya rais. Kaimu katibu mkuu huyo alikuwa akirejea tukio la hivi karibuni ambapo maafisa wa ardhi wa wilaya ya Kinondoni walitupwa rumande masaa 6 kwa amri ya mkuu wa wilaya, ambapo kwa mujibu wa Bwana Kaaya amri hiyo haikuwa sahihi na ilikwenda kinyume na sheria za kazi.
Sisi kama shirikisho tuna hakika kabisa kama kasi hii itakwenda hivi, madai yetu ya mshahara unaokidhi mahitaji ya msingi kwa wafanyakazi yatatekelezwa, kwa sababu hili ni jambo dogo tu limefanyika, lakini ukweli tuna imani kwamba kwa kasi hii mapato ya serikali yataongezeka kwa kasi kubwa. Tulishawahi kusema asilimia takriban zaidi ya 30 ya mapato ya taifa hili ya fedha ambazo zilikuwa ziingia hazina zinaingia kwenye mifuko ya wajanja wachache matajiri.
Aidha, shirikisho la wafanyakazi Tanzania limewatahadharisha viongozi na wakuu wa mashirika ya umma kuzingatia sheria na kulinda haki za wafanyakazi wao kwa mujibu wa sheria hizo.
Kushughulikia mwezi unaofuata, tungeshughulikia siku inayofuata. Mwajiri akiharibikiwa mahali pake pa kazi, kwa mfano anakwenda asubuhi ya leo kaya anakuta kwamba kompyuta aliyoiacha haipo, anaripoti polisi, polisi wanakuja kuangalia, anatoa kwamba ni akina nani wenye access wanaoingia katika chumba hiki, wenye funguo za chumba hiki. Yale maelezo ni katika kuweza kufanikisha upelelezi, na ni juu ya polisi kuona ni nani awasaidie kwa maana ya kufanya upelelezi.
Shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA limetangaza kuunga mkono kasi hiyo ya kutumbua majipu ya Rais Magufuli na kuwataka Watanzania wote wenye nia njema kuunga mkono kazi inayofanywa na Rais Dr. John Pombe Magufuli.